Mau, ngoja nikupe onyo nyingine. Unatuma vitu vya uongo kwenye hizo magrupu za WhatsApp. Hauna voicemail nikikwambia kwamba nenda ukalipe pesa benki, nenda ukalipe pesa UN. Hauna hiyo voice na hauna message nilikwambia hivyo. So kwa taarifa yako, acha kuongea vitu vya uongo. Unahangaika, unajichosha bure. Huniwezi kipesa, huniwezi kimaisha. Hata uuze mkuu wako miaka 10 ama uuze hivyo vipande vya masikio vilivyobakia. Jina langu Richi Adore. Huniwezi my dear. Unatapatapa, unahangaika. Waambie watu ukweli. Wewe hangaika na jua Ragoba mwanangu linakuhusu. Uliwaambia Watanzania kama ulirudi Tanzania? Uliwaambia kama upo Dar es Salaam? Ha, baby, I'm here to stay. Mimi ni raia wa Marekani. Sawa sawa, acha kuhangaika. Mau, ngoja nikupe onyo nyingine. Unatuma vitu vya uongo kwenye hizo magrupu za WhatsApp. Hauna voicemail nikikwambia kwamba nenda ukalipe pesa benki, nenda ukalipe pesa UN. Hauna hiyo voice na hauna message nilikwambia hivyo. So kwa taarifa yako, acha kuongea vitu vya uongo. Unahangaika, unajichosha bure. Huniwezi kipesa, huniwezi kimaisha. Hata uuze mkuu wako miaka 10 ama uuze hivyo vipande vya masikio vilivyobakia. Jina langu Richi Adore. Huniwezi my dear. Unatapatapa, unahangaika. Waambie watu ukweli. Wewe hangaika na jua Ragoba mwanangu linakuhusu. Uliwaambia Watanzania kama ulirudi Tanzania? Uliwaambia kama upo Dar es Salaam? Ha, baby, I'm here to stay. Mimi ni raia wa Marekani. Sawa sawa, acha kuhangaika.
Ya, nashughulika, sijanyamaza kwa sababu yule kijana anasema pale UN pia inatakiwa ulipie ndo ufanyiwe haraka. Kwa hiyo lazima ipite kwenye milango tofauti. Niko na communicate, usifikiri nimenyamaza.
Sasa nilikuwa nataka kupigia kama uko baba, siwezi kupigia simu, nitakupigia kesho ukiwa uko nyumbani umetulia. Sasa nilikuwa nataka kupigia kama uko baba, siwezi kupigia simu, nitakupigia kesho ukiwa uko nyumbani umetulia.
Kesho yule kijana Abduli atakuja kuwachukua wapeleke UN, na ameniambia ameshaongea na nyinyi. Wacha tungoje kesho tuone. Naelewa unampenda, huwezi mwacha nyuma.
Naendelea vyema ndugu, naendelea vyema. Hivi tunaongea kwa sasa ndio natoka UN. Sasa hii naelekea nyumbani ili nijiandae kesho nitoke nyumbani mapema tuende kwa shughuli yenu. Hata leo nimeongea na senior protection mwenye anadili na hizi kesi zetu, amesema haina haja nimuelezee, ingekuwa vizuri mkiwa mmefika pale kwa ofisi muweke malalamishi yenu, muone namna mnaweza kuingia ili waweze kuwa register na kuweza kuwasikiliza. Kwa hiyo kesho biidhnillahi alkarimu Allah, muamke mapema kesho, mpande gari hiyo Uber, tutapatana na nyinyi mjini hapa town. Baada ya kupatana hapa town ndio tumalize maneno yote inshallah. Labda pakuwe mabadiliko mengine, najua sisi tunapanga na Allah anapanga yake. Niko town, niko mjini hapa na watu ni wengi, ungetumia sauti ndio nitakuelewa vizuri. Na nimeona hii ujumbe umetumiwa ya kwamba unaweza ukasafirisha wewe mwenyewe, sijui sasa umeamuaje, kama utaenda uache au watu wako, sijui umeamuaje. Sawa, acheni niongee na Richi alafu nikurudilie. Unajua ndugu yangu, kuliko ulipe pikipiki afadhali unilipie Uber nikuje, kwa sababu mimi mwenyewe haki ya Mungu na kwa pia nimetumia karibu takriban leo 700 kwa kushughulikia mambo yenu. Juu huyo staff nilikuwa natarajia kuona, nimeenda nikamuona, hakuweza kukubali mambo yenu, ikabidi nipeane soda kwa askari ili niende kwa ule muhusika hasa, ndio nikaongea na yeye, unasikia, na nimekubali kutoa gharama yangu ya pesa yangu. Sasa nilikuwa naomba kwa sasa sina muda, lakini kesho, muda wa kesho wote ni kwa ajili yenu, ni kwa ajili yenu.
Utaangalia namna ya kuweza kunilipia Uber kutoka Ruai, mahali nakaa kunaitwa Ruai, mnilipie Uber inilete mpaka nifikisha hapo mlipo, alafu tukae tujadiliane vile tutafanya na uamuzi tuchukue kesho tukiwa pamoja sisi sote hapo. Na ikiwa kama itabidi tuamue kwenda UN ili UN tuone kama inaweza fanyia mpango wa kusafirisha nao waume zako, inaweza kuwa bora zaidi. Na ikishindikana baada ya hapo tukitoka UN, lakini vile umeumizwa, mimi na uhakika utasaidika, mtasikilizwa nyinyi wote. Kwa hiyo nipee muda wa kesho nikuje ndio tuelewane tukiwa pamoja na tuone la kufanya. Sijui unasemaje mwenzangu hapo sasa. Kwa maana nilikuwa nataka mniweke wazi vizuri mpango ya kesho iko namna gani, kwa sababu naona kumeingilia ndani mpango nyingine ya safari yako ya tiketi yako wewe mwenyewe. Juu kwa kweli saa hii ingekuwa nikuje direct huko kwenye mlipo, lakini kuna mahali pangine napitia kusaini chakula ya watu wetu wa CBO. Kuna shirika ambayo imetuita, imeniita niende kwa ajili ya kusaini chakula ya wakimbizi, na huyo chakula ikipeanwa inakuwa ni ya miezi 3. Unasikia siwezi kuacha kwenda kuchukua chakula, na watu wangu wanaweza tumia chakula takriban kwa miezi 3 4 hivyo.
Kaka, sasa nimefikiria tena mara nyingine huku, kwa sababu tufanye jambo kwa uhakika kwamba hii pesa nisiitume kama ulivyosema, ili tuondoke nayo kesho. Alafu wewe nikirudi hapo pesa sijaituma, ushanifahamu? Kwa hiyo kesho nitapokuwa tumeenda wote, akisema alete kiasi fulani, namwambia mwambie Mao. Mao, kwa hiyo anapotoa yeye mwenyewe anakupa wewe, wewe unaingia mle ndani unasema akasema tukalipe kwa namba hii benki, tunaenda benki, unaitia kwenye namba yako. Tukitoka pale tunachukua risiti, tunajifanya tunarudi tena pale pale, tunafanya tena hivyo hivyo bana. Haya, tunaomba tukalipe sehemu fulani, ushanifahamu? Tukitoka hapo tena tunaendelea kwenye risiti, umeelewa? Tukishaitia hapa tunaona ah, okay, basi hapa fresh. Lakini kwa kusema kwamba hapa nitie humu sasa hivi, ile kesho utataka kuiona kila time kila time, itakuwa ni shida. Hebu tulia, acha pressure. Mimi ndio maana nakwambia ukifanya pressure ile jambo litakuwa tena haliendi. Mimi ninapokuelekeza ni kwa sababu hii pesa tukienda nayo kesho utamwambia, mimi leo nitamwambia sasa pale kwenye M-Pesa amefunga, okay. Nitamwambia mimi hapo hapo M-Pesa amefunga, lakini kesho tuenda kulipa, tutaangalia muda atakaotuambia. Sasa yeye atakaposema okay, tunapoenda benki, sisi tunaenda pamoja, ndio inakuwa ni njia rahisi zaidi, hawezi kukufikiria wewe chochote wala mimi kunifikiria chochote. Lakini ukianza tena pressure mbio mbio, hey, pesa hiyo pesa haihitaji pressure. Twende taratibu, mimi nishafika mbali na narudi. Nisikilize. Hebu naomba nisikilize ninachokuelekeza mimi. Ninachotaka mimi kwamba ile kesho ile, hata kama ile pesa anayo mwenyewe mkononi, tutakapomwambia bana, tumwambia tukalipe benki kwa namba hizi hapa, tupe pesa yote tukalipe. Kwa maana, kwa sababu mimi leo kaniambia vipi hapo? Kaniambia kwamba wewe si pesa zilipwe kwa awamu, kwa sababu awamu moja ilipwe ndo masuala ya visa, awamu nyingine ilipwe kwenye masuala ya vipimo. Sasa kwa nini usichukue zote? Ndio maana nakwambia hata yeye mwenyewe anakuwa anafikiria, lakini sasa cha msingi sisi tushamuweza. Wewe tuliza pressure, cha kufanya kesho tukienda nazo. Mimi ile njia nilokupa ni nzuri zaidi, kwamba wewe hata kufikiria chochote wala mimi hata nifikiria chochote, kwa sababu tutakuwa tushafika benki na pesa tunazitia benki, anatuona. Sasa pale benki pale tunapofanya tunaenda benki ndo tunatia kwenye M-Pesa. Unanielewa ndugu yangu? Mambo haya taratibu ndo nakuwa. Kubakia kwake yeye ni shida, na tukienda naye ndo ataamini zaidi. Kwani shida iko wapi? Mimi nimekwambia tunaenda kwenye benki ambayo kuna M-Pesa. Hiyo ndo tunavyofanya sisi, akili yetu yote tutafute benki yenye M-Pesa. Hata kama pale tushaondoka, hata kama tushaondoka tu mabaya, tushuke hapa, tunataka kulipa hizi pesa pale, tunaenda zetu sisi tunasikiliza za majibu. Pia sio shida, kwa sababu tayari ipo M-Pesa pale, tunatia pesa kwako, natia pesa kwangu, imeisha hiyo. Kwa sababu sasa hivi nikizitia ndo kama vile unavyosema, atasema pesa hizi hapa. Haya, kwenye kulipa kule sasa atataka sijui na nini, lakini ukienda benki hajui chochote benki. Mimi ndo najua, nakwambia mwanangu. Kubakia kwake yeye ni shida, na tukienda naye ndo ataamini zaidi. Kwani shida iko wapi? Mimi nimekwambia tunaenda kwenye benki ambayo kuna M-Pesa. Hiyo ndo tunavyofanya sisi, akili yetu yote tutafute benki yenye M-Pesa. Hata kama pale tushaondoka, hata kama tushaondoka tu mabaya, tushuke hapa, tunataka kulipa hizi pesa pale, tunaenda zetu sisi tunasikiliza za majibu. Pia sio shida, kwa sababu tayari ipo M-Pesa pale, tunatia pesa kwako, natia pesa kwangu, imeisha hiyo.
Kwa sababu sasa hivi nikizitia ndo kama vile unavyosema, atasema pesa hizi hapa. Haya, kwenye kulipa kule sasa atataka sijui na nini, lakini ukienda benki hajui chochote benki. Mimi ndo najua, nakwambia mwanangu.